Hayo yameelezwa bungeni na Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga wakati akijibu swali namba 39 la mbunge wa viti maalum Mariam Mwinyi katika kipindi cha maswali na majibu, kwa kusema kuwa serikali inaendelea kuja na mikakati mingine, lengo likiwa ni kuwafikia watu wa chini katika huduma ya nishati safi ya kupikia.
Serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024-2034 ambapo pamoja na masuala mengine serikali imejikita katika kuhakikisha inapunguza bei ya gesi ya mitungi ya kupikia, yaani LPG. Vile vile, serikali inaendelea na utoaji wa ruzuku ya asilimia 20 hadi 50 ya bei ya mitungi ya gesi ya LPG kwa watumiaji wa mwisho. Aidha, serikali itaendelea kuja na mikakati mingine ili kuhakikisha bei ya gesi inapungua.
Wabunge walipata nafasi ya kuuliza maswali ni pamoja na mbunge wa viti maalum Shari Joseph Raymond juu ya upatikanaji na uelewa wa wananchi katika matumizi ya nishati hiyo.
Kuwa pamoja na kupunguza gesi, kuna maeneo ambayo bado haitakuwa nafuu, zikiwemo nyumba za malezi za masista kama Huruma. Serikali ina mpango gani kuwapa ruzuku maeneo hayo ili waweze kuwa na ile mitungi mikubwa ya mapipa?
Ongezea mingine ya kwangu kwa nimeshagawa takriban kwa watu 300 na hivi karibuni nakwenda kugawa tena watu 100. Lakini mwitikio ni mkubwa sana na watu wengi wanatambua sasa umuhimu wa kutumia gesi badala ya kutumia kuni.